Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa televisheni yako Joy Gospel TV, karibu tena kwenye kipindi cha Dawati la Uongozi. Naitwa Bishop Dickson Kaganga. Somo ambalo linaendelea sasa katika Dawati la Uongozi ni namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia, au kitaalam tunaita homiletics, how to prepare and deliver biblical sermons, kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia, au unaweza kusema za kibiblia, yote ni sawa. Sasa tuombe kabla tujaendelea. Ni vizuri tumtangulize Mungu katika kila jambo. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunanyenyekea chini ya mkono wako tunapokwenda kujifunza. Roho Mtakatifu tusaidie, tukumbushe kuyashika yote, ili Mungu huduma zetu na utumishi wetu ukawe na tija. Tunasimama kinyume na yule adui ambaye hujaribu kuliondosha neno ndani ya mioyo yetu, hana mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, amen, amen. Sasa kwa waliokuwepo juma lililopita katika mfululizo wa somo letu hili, namna ya kuandaa na kuwasilisha jumbe za Biblia, tulianza kuangalia aina nyingine muhimu sana ya kuhubiri ambayo inaitwa ujumbe wa maandiko, au kwa Kiingereza expository preaching. Sasa aina hii ya mahubiri ni moja kati ya aina muhimu sana sana, au niseme ni aina muhimu sana, yaani katika aina nyingi za kuhubiri, aina hii ni muhimu sana na ina matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe huu ambao mhubiri anapata fursa ya kuexpound, kuchimbua maandiko, unaona, kuelezea maandiko kwa detail, kwa ufasaha, kwa ufafanuzi mkubwa. Na kwa hiyo imethibitika ya kwamba mahali ambapo mchungaji ni expositor, huyo mtu ambaye anasimamia kanisa, aitwe mchungaji, aitwe nabii, aitwe mtume, kama ni expositor, ni mhubiri ambaye anahubiri ujumbe wa maandiko, expository preaching, waumini wa mahali hapo, imethibitika kwenye tafiti, wanakuwa na mizizi katika neno. Kwa sababu nisikilize mambo mawili kuhusu ujumbe wa andiko. Kwanza ni ujumbe ambao unaweza kuhubiri kutoka mistari mingi, yaani unaweza mistari 4, 6, 8, 10, 12, na wakati mwingine sura nzima, unaona, au sura 2, 3, na wakati mwingine inaweza ikawa hata ni kitabu kizima, kitabu chote kinaweza kikahubiriwa in one setting. Lakini jambo la pili, main points zote, unaona, main points zote au masomo yale ya kujifunza yote zinatoka kwenye hiyo mistari uliyoisoma au sura uliyoisoma au kitabu ambacho unatamani kuhubiri, kwa sababu unapohubiri kitabu chote sio lazima usome the whole book, mtakesha mkisoma kitabu chote, lakini unaweza ukachagua mistari kadhaa ambapo ndipo unaona ndipo penye central theme, ndipo penye kiini cha somo lako, ukasoma mistari hiyo, lakini kichwani ukalenga kwamba mimi nataka nitembee katika kitabu chote. Unaona? Sasa swali ambalo niliwahi kuulizwa mahali pamoja, je, mwalimu, inawezekana kuhubiri kitabu kizima kwa lisali moja? Is it possible? Inawezekana? Sasa kwa nini wanauliza saa moja, au kwa nini ninahimiza saa moja? Kwa sababu nisikizeni wahubiri wenzangu, watumishi wa Mungu, wachungaji na wale wote ambao mtapata fursa ya kuhubiri ama kufundisha. Unaona, najua jaribu la wahubiri, na mimi ni mhubiri. Tunajaribiwa kutumia muda mwingi sana sana. Yaani wahubiri, jaribu letu kubwa, tukishasimama pale mbele tunanogewa na microphone na zile amina, tukidhania ya kwamba kila amina inayoitikiwa watu wako hapo, you see. Lakini ukweli ni kuwa wataalamu wanasema mwanadamu uwezo wake wa kusikiliza kwa makini, to concentrate, mwanadamu mtu mzima ni kati ya dakika 40 amejikaza lisali moja. Ukizidi hapo ndio anaweza akawa yuko hapo kimwili, lakini kimawazo hayuko hapo. Kwa hiyo inashauriwa mahubiri yawe dakika 40, dakika 45, endelea unafanya hitimisho kwa ajili ya maombezi na nini, dakika 10, lisali moja, kama Roho Mtakatifu hajashuka, kwa sababu tu sisi ni wa Pentecost, tunaamini juu ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Inawezekana umepanga dakika zako 40, lakini Roho Mtakatifu akaamua lisali moja, it is okay. Na ikitokea hivyo hata waumini wataelewa, lakini ukimsingizia tu Roho Mtakatifu na ukaongeza muda mrefu, unaona kuna communication wa kiroho, waumini wataanza kuchoka, wengine wataanza kuondoka, you see. Kwa hiyo je, inawezekana kuhubiri kwa lisali moja kitabu? Jibu ndio, yes. Kwa sababu unapaswa sasa uwe na uwezo, unapozungumzia expository lazima uwe na uwezo wa kufanya summary. Summary kwa Kiswahili ni nini? Ufupisho. Yaani kitu kikubwa unakifanya kwa ufupisho. Unaona? Kuna wakati kabla sijawa na television nilikuwa nina vipindi kwenye radio, unapewa dakika 15, lakini unachukua somo refu unalisummarize, unalifupisha na lipeleke maana ile ile kwa ufupi. Sasa hivi nina TV at least nina muda wa kutosha. Na kuna tofauti ya kufundisha na kuhubiri. Tunapofundisha twaweza kuchukua muda mrefu kidogo. Katika setting ya darasa, katika setting ya semina, kipindi kimoja chaweza kuchukua hata lisali moja na nusu na watu wasichoke, kwa sababu akili ya mwanadamu inajiseti kwenye lile ambalo liko kwenye akili na ufahamu wake. Sasa inawezekana kabisa kuhubiri kitabu kimoja kwa lisali moja. It is possible, serious. Kuna wakati niliwahi kuhubiri kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ile, nilihubiri kitabu chote, lakini kama nilivyosema huwezi kusoma chote kwa wakati mmoja. Nikachagua mistari ambayo nilidhani ni central theme yangu. Najaribu kukuonyesha mfano wa expository preaching. Tumesema mistari mingi au sura nzima au wakati mwingine hata kitabu, na main points zote ziwe mbili ziwe tatu, zinatakiwa zitoke kwenye hiyo sura, kwenye hiyo mistari au kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo nilihubiri kitabu cha Esther, nikasoma Esther 6:10 hadi 13. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zeresh mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zeresh mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Uyahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Sasa kama ningelikuwa ninahubiri, of course baada ya kusoma ile andiko ningeomba. Ni vizuri kuomba baada ya kusoma andiko, lakini mimi nafundisha, kwa hiyo tumeanza kuomba kabla ya kusoma haya maandiko. Unaona? Kwa hiyo kama ungekuwa unahubiri, kinachofuata baada ya kusoma ile andiko, wengine huwa wanapendelea wakati wa kusoma andiko watu wanasimama vyovyote vile, lakini ni vizuri kuomba kwa ushauri wangu. Unaona? Na sasa ukishaomba and then unawaambia watu title au kichwa cha ujumbe wako siku hiyo. Na mimi hili ninachotaka kukihubiri kwa mfano, ningekipa kichwa, nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita? It is a question, ni swali, lakini ndio title yangu. Nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita? Unaona? Sasa unaona kichwa kinapaswa kiwe kifupi, lakini sio tu kitabeba ujumbe wako, lakini kiwe kina uwezo wa kushawishi wasikilizaji. Unaona, hiyo ni swali, yani it's a question. Nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita?
Inamwacha mtu na maswali kwamba sasa huyu mhubiri anataka kutuambia nini kuhusu vita? Unaona, anataka kutupa siri gani za ushindi katika vita? Kumbuka tulisema kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia. Kusikiliza ni tendo la hiari, kusikia sio la hiari. Kuwafanya watu wakusikilize lazima uwashawishi, kwa sababu huwezi kuwalazimisha wakusikilize. Wanaweza wakawa wako hapo wanakuangalia hapo na ukafikiri wanakusikiliza wewe, kumbe mawazo yao yako kwenye ligi kuu, Yanga si na Simba, Azam na Simba, whatever. You see. Kwa hiyo anaweza kawa yuko hapo au hata yuko kwenye, hao ni wanadamu. Unajua sometimes tunafikiria eti mtu akishakuwa kanisani pale basi ni malaika. Huyu ni mwanadamu, mawazo yake yanawanda. Wakati mwingine anawaza kazini ya kwamba si kesho uniform niliziandaa, si nilipiga pasi au namna gani. You see. Na kumbuka tulisema mwanadamu kwa asili huwa hapendi mabadiliko. Kwa hiyo anataka kujua hivyo anataka kutuambia nini? What do you want to tell us? You see. Na especially kama unahubiri mahali ambapo wewe ni mgeni. Kwa mimi ambaye nimehubiri kwenye kanisa moja takriban miaka 30, it's like ni kama watu wananifahamu kwa asilimia kubwa. Unaona? Kwa hiyo lakini ukienda mahali ambapo unahubiri ni mgeni, watu kidogo wako suspicious, huyu anataka kutuambia nini? Unaona? Kwa hiyo kichwa kilicho kifupi huwa kinavuta usikivu, kinashawishi watu kusema ngoja tumsikilize huyu jamaa anataka kusema nini. Sasa ukishakuwa na kichwa, ni vizuri kuwa na utangulizi. Wajenzi wa nyumba watakubaliana na mimi ya kwamba sehemu ambayo muhimu ya ujenzi ambayo wanatumia muda na umakini mkubwa ni sehemu ya msingi, kwa sababu msingi ndio hubeba nyumba nzima. Sasa kwenye mahubiri yako mchungaji, mtumishi wa Mungu mwenzangu, utangulizi is like a foundation, ni kama msingi. Na wenyewe nao unapaswa kwanza uwiane na somo lako, uwiane na kichwa chako. Mahali pengine unaona mtu amesoma kichwa kingine, mfano anatoa mwingine. Kwa hiyo watu ni kama vile unawahamisha watu and then wanashindwa kuelewa si tuende wapi. You see? Lazima huo utangulizi uoane na kile unachotaka kukisema, uoane na kichwa. Kichwa changu kilikuwaje? Kichwa changu kilikuwa nawezaje, sio kichwa changu mimi, kichwa cha somo. Nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita? Lakini sikiza utangulizi wangu. Utangulizi wangu pengine ningesema hakuna jambo baya sana kama kushindwa vita. Hakuna jambo baya sana kama kushindwa vita. Ndio maana siku moja waziri mkuu wa Israel Netanyahu, Benjamin Netanyahu, aliwahi kusikika akisema, anazungumza na wenzake Wayahudi, anawaambia sisi Israel hatupaswi kushinda vita hata moja. Kwa nini? Kwa sababu kubwa ni kwamba sababu ya maadui zetu kuanzisha vita na sisi mara kwa mara ni kutufuta kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo akaendelea kusema sisi ni lazima tushinde kila vita, kwa kuwa tukishindwa vita yote ile, basi huo ndio utakuwa mwisho wetu, kwa kuwa maadui zetu wanalenga sio tu kutudhoofisha, wakitushinda watufute kwenye ramani ya dunia. Unaona, huu utangulizi una uhusiano na kichwa changu na uwezaji kuwa na hakika ya ushindi katika vita. Unaona? Yaani unamsaidia mtu kusema hivi, hata katika mambo ya kiroho nia ya shetani ni nini? Ni kuchinja, kuua na kuharibu. Yaani shetani nia yake akuangamiza, akuangamize wewe, angamize familia yako, unaona, business yako, everything. Kwa sababu yeye ni muuaji. Mtume Petro mahali fulani anasema shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo ni lazima kushinda kila vita hata katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu kama walivyo maadui wa Israeli, lengo lao ni kuwafuta Na the same nia ya shetani ni kutufuta katika ulimwengu wa kiroho, ni kutuondosha katika kusudi la Mungu, ni kutuondosha katika mpango wa Mungu. Unaona? Unaona? Kwa hiyo mhubiri, najua unao ujumbe, lakini nakusihi usifanye haraka kwenda kwenye ujumbe kabla hujaweka msingi wa ujumbe, kwa maana ya utangulizi. Kwa sababu jaribu la pili la mhubiri, jaribu la kwanza tumesema muda, jaribu la pili la mhubiri ni akishasoma andiko lake la msingi, anatamani aende kwenye points haraka. Lakini ukweli ukiweka msingi ni kama vile unajenga jengo alafu unaweka msingi imara. Unaona? Ukiweka msingi, utangulizi mzuri, jengo la mahubiri yako litakuwa zuri na imara. Unaona? Litakuwa zuri na imara. Kwa hiyo katika ujumbe wa maandiko baada ya utangulizi sasa, unaona mimi utangulizi wangu nimetoa kama story ya Waziri Mkuu Netanyahu akiwaambia wazake kwamba we must win, lazima tushinde. Unaona? And then alielezea how. Alielezea how. Unaona? Na sasa ukishamaliza utangulizi, nenda kipengele ambacho tunaita muktadha. Na I wish ningekuwa na ubao niandike serious. Kwa sababu kwenye muktadha kuna mambo mawili ambayo tunaangalia. Tunaangalia textual his background and historical background. Tunaangalia hayo, hilo andiko linasema nini, mistari mingine juu ya hiyo mistari uliyosoma inasema nini, au picha ya jumla ya hicho kitabu ni nini. And then unazingatia mambo ya historia ya wakati ule ilikuwaje, historical background. Nitatoa mfano utaona, kwa sababu sasa hivi baada ya utangulizi tunakwenda kwenye muktadha. Muktadha mimi katika ujumbe huu ningesema, na niliwahi kuhubiri, kwa hiyo natoa mfano ujumbe ambao niliwahi kuhubiri mahali fulani. Nikasema unajua kwenye kitabu cha Esther kuna wahusika wakuu watatu. Wako wengi humu, kina Vashti, akina Zereshi, mfalme mwenyewe sijui Tsetse alikuwa na jina gumu sana. Lakini the key characters, wahusika wakuu wako watatu. Nani? Esther, Mordekai na Hamani. Sasa waelezee kidogo hawa ni akina nani, kwa sababu si ndio wahusika wakuu. Mhusika mkuu ni mtu gani? Ndiye anayebeba dhima kwenye literature. Vile vitabu vya yule Gamba, ushasoma vitabu vya yule mhusika mkuu anayetoka mwanzo mpaka mwisho, unaona, ndio wanaobeba dhima. Kwa hiyo waelezee kidogo, fanya utafiti. Ndio maana ujumbe huu ni kazi kuandaa, unahitaji kufanya homework. Si rahisi sana kwa haraka haraka. See? Kwa hiyo unataka kuwaelezea watu who is Esther? Esther ni nani? Mordekai ni nani? Walikuwa na uhusiano gani Esther na Mordekai na Hamani, ambao wote tunajua ya kwamba Esther na Mordekai walikuwa Wayahudi. Unaona? Na kwamba Esther alikuwa baba yake alikufa, Mordekai akamchukua. Unaona? Kwenye Kiingereza wanaita cousin. Sasa sijui, unajua wazungu hawanaga baba mdogo na baba mkubwa. Kwa hiyo wana uncle. Kwa hiyo inawezekana Mordekai alikuwa ni Esther alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Mordekai au kaka yake. Unaona? Na hawa walikuwa Wayahudi. Sasa ni lazima sasa uguse historia. Kwa nini Wayahudi wako Susa? Unaona? Shushani, ngomeni, ambako ni Iran ya sasa. Why they are there? Ni kwa sababu walichukuliwa utumwa uhamishoni Babeli. Wa Irani wakawashinda wa Babeli. Na kwa hiyo wakachukuliwa utumwa tena kwenda kwenye Susa. Ndio maana unaona kina Nehemia wako Shushani ngomeni. You see? Na sasa historia inaonyesha baadaye. Kwa hiyo unaona Hamani na Mordekai na Esther ni Wayahudi wako uhamishoni huko Susa, Iran. Lakini Hamani ni mwananchi wa Iran, mwenye nchi pale, ambaye pia alikuwa ana cheo serikalini. Unaona? Sasa pengine ungetaka kuelezea nini kilitokea Esther akaja kuwa mfalme. Esther akawa mfalme ni kwa sababu siku moja mfalme aliita sherehe, Na alipoita sherehe, inaonekana wanawake walikuwa ukumbi mwingine, wanaume walikuwa ukumbi mwingine. Baadaye mfalme akasema, jamani, nataka niwaonyeshe malkia. Kwa hawa wa Babeli, wa Iran, wa Iraq walikuwa ni watu wanaopenda kujisifia. Kwa hiyo akasema, naomba niwaonyeshe mke wangu. Sasa alipoenda kuitwa, mke akiitwa Vashti, alipoenda kuitwa akakataa. Ndipo ambapo unaweza ukatupa kitu tunaita sense of humor, yani kuhubiri si ugomvi, eh? Yani unafoka mwanzo mpaka mwisho, sio ugomvi. Wakati wa kukazia unakazia, wakati wa kutoa mfano unaelezea, wakati mwingine unatupa ka sense of humor. Mimi nilipohubiri niliweka kautani kidogo hapo, nikasema hivi, mimi nafikiri nikifika mbinguni nitauliza, nafikiri huyu mwanamke alikuwa amelewa, kwa sababu walikuwa kwenye sherehe, halafu mume wake anamuita, mawaziri wapo, wageni wapo. Unajua sherehe ya mfalme, manake watu walioalikwa pale sio watu, ukimwona mtu wa kawaida, dereva, mpishi na kadhalika, lakini ni wakubwa, mawaziri wako pale. And then mfalme anasema, jamani, nataka niwatambulishe mke wangu. Kenyewe kanaenda kuitwa, kanakataa. Nikasema hivi, mimi na wasiwasi kalikuwa kamelewa. Ni aina ya joke ambayo ndani yake ina maana, sio comedian. Tumekataa ucomedian. Mungu hajatuita sisi wahubiri kuwa comedians. Lengo si tu kuwachekesha watu, lakini nataka watu wawepo kwenye mahubiri. Kwa hiyo ninaweka vitu ambavyo vitawafanya wafurahi kidogo, wacheke kidogo, and then lakini kina maana sana, kwa sababu si kawaida malkia kuitwa na mfalme na ukakataa. Ndipo mawaziri wakasema hivi, tumepata aibu sisi wote. Ndipo ambapo Esther alifukuzwa. Sasa kwenye mahubiri haya expository, ingawa una point zako, lakini kadiri unavyotembea unakutana na kweli nyingi sana. Ndio maana tukasema haya ni mahubiri tajiri sana, tajiri sana, kwa sababu tunaona hapa ya kwamba ni kana kwamba Mungu alikuwa na mpango na Esther. Moja, inawezekana kama mama kalelewa. Mbili, inawezekana Mungu alikuwa na mpango, na ndio maana haka kama mama kakawa confused, kakakataa. Vashti akafukuzwa. Mfalme alipokuwa anatafuta malkia mwingine, ndipo Esther akapata nafasi, akawa malkia Myahudi kwenye nchi ya ugeni. Hallelujah. Praise Jesus. Praise Jesus. Sasa listen to Hamani ambaye alikuwa mwenyeji, na yeye siku moja aliandaa karamu. Lengo lake lilikuwa ni kujivuna mamlaka alionayo, family, umaarufu, fedha, utajiri na nini. Sasa kwenye ile karamu akawasimulia rafiki zake juu ya fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, cheo na ukaribu wake na mfalme. Lakini sikiliza sura ya 5 mstari wa 13 anachosema: bali haya yote yanifaa nini kipindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Sasa unajua nikawa najenga kwa sababu unapohubiri, unapopeleka historical background, kitu kilichotokea miaka mingi iliyopita, unataka kuwachukua wasikilizaji wako and then wajifeel ya kwamba wanamuona Mordekai katikati ya sherehe. Kwa hiyo mimi nikaweka another sense of humor. Na sio utani. Unajua neno sense of humor sio utani hasa. Maana yake ni ile hali ya kuwasilisha ujumbe katika hali ya tabasamu. Unaona, sio ugomvi, si vita. Mahali pa kukazia unakaza, lakini mahali ambapo pa kueleza unaeleza. Kwa hiyo nikasema hivi, nikasema hebu fikiria Mordekai, amini Hamani, watu wamejaa pale, rafiki zake. Kumbuka huyu alikuwa waziri, kwa rafiki zake walikuwa wakurugenzi, mawaziri, pengine wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wako pale. Nataka unaona naileta hali ya kule katika lugha ya sasa waelewe, wakuu wa mikoa hawakuwepo wakati huo, lakini unaona anatoa mfano, wako pale. And then akawa anaelezea ufahari wa mali yake, wingi wa watoto. Ghafla na alipokuwa anaelezea hivyo watu wanapiga makofi, lakini walipokuwa wanaendelea kupiga makofi, ghafla wakaona machozi ndani ya Mordekai. Anasema, bali haya yote yanifaa nini? Ni kweli nina mali, lakini inanifaa nini? Nina watoto, lakini vyanifaa nini? Tatizo ni nini? Pindipo nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa Pa mfalme. Hapa kuna kweli nyingine ambayo tunaweza tukaipitia kwa haraka haraka, kama mbili hivi. Ya kwanza, huwezi kuwa na furaha kwenye maisha kama unaishi maisha ya kimashindano. Yaani kuna watu huwa wanashindanaga na watu hata ambao hawashindani nao. Serious. Na nikwambie ukweli, kweli ya pili nasema hivi, ni vigumu kumshinda mtu ambaye hashindani na wewe, kwa sababu hashindani na wewe. Yaani mtu anatembea barabarani, anafanya zake jogging pole pole. Wewe unatoka kwa mbio, unampita. Halafu unasema nimempita, nimempita. Unaona? Unaona mahubiri yanapaswa kuwa na mifano. Mifano kwenye mahubiri ni kama madirisha yanayoleta mwanga na hewa ndani ya nyumba. Ndivyo mwalimu wangu alinifundisha. Mifano, you see. Kwa hiyo unaipresent kweli kwamba huwezi kumshinda mtu ambaye hashindani na wewe kwa sababu hashindani na wewe. Yaani mtu anatembea zake, wewe unapita bup, unamwambia nimekushinda, nini anakushangaa, umenishinda nini? Jambo gani? You see. Jamaa amefanikiwa, ana kila kitu, lakini anakonda, anakosa raha, anakosa kufurahia baraka za Mungu. You will never have joy. Huwezi kufurahia maisha kama unashindana na watu. Unaona? Ridhika na baraka zile ambazo Mungu amekubariki, huku ukiweka malengo ya kwenda mbali. Lakini ukianza kufikiria ya kwamba kwa nini yule ana kile, kwa nini yule ana kile, guy, utakuwa huna furaha ya kweli. Lakini kwa nini Hamani anamchukia Mordekai? Ukisoma sura ya 3 mstari wa 2 unasema hivi: na watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Tatizo lilikuwa hapo. Tatizo lilikuwa hapo ya kwamba yeye anataka kusujudiwa, Mordekai hafanyi hivyo. Kwa hiyo akaona vitu vingine vyote alivyo navyo havina maana. Wakati alipokuwa analalamika hivyo, rafiki zake hususan mkewe akiitwa Zeresh akamwambia, hivi wewe sasa ni mwanaume gani? Yaani unalalamika wewe ni waziri mkuu. Tengeneza mti, tundika huyu. Fanya mipango. Kweli Hamani akatengeneza mpango, akamshawishi mfalme ya kwamba kuna watu hapa wanavunja desturi, hebu tengeneza sheria, tarehe fulani mwezi fulani, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 10, kalenda za wakati huo, hawa watu wote waangamizwe, halafu mali zao zichukuliwe, na mimi nitaweka kwenye akaunti hazina ya taifa 10,000 fedha za kwao za wakati ole. Taarifa ikamfikia Mordekai. Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther ambaye wakati huo sasa alikuwa ikulu. Ukisoma Biblia inaonyesha kwamba Esther ni kama alipuuza kwanza. Kwa nini? Si kwa sababu amefanikiwa, anasahau ya kwamba ni Myahudi na hawa wanaotaka kuangamizwa ni Wayahudi. Unaona? Mordekai akamwambia maneno mazito, usijione bora zaidi ya Wayahudi wote, usipotusaidia wewe Mungu atafanya. My friend, Mungu anaweza akainua mawe. Kama Mungu amekupa neema ya kuwa kiongozi wa sifa kanisani, mshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hiyo. Lakini ukafikiri ya kwamba unaweza ukagoma, Mungu atainua mtu ambaye utashangaa na watu wote watasema alikuwa wapi? Kwa sababu Mungu ana watu wengi. Akikuinua kwa majira fulani, kwa jambo fulani, basi lifanye hilo. Ndicho alichomwambia Mordekai, alichomwambia Esther. Usipofanya wewe, Mungu atainua mawe. Lakini usikute umeinuliwa kwa majira kama haya na Mungu akitusaidia, wewe utakuwa wapi Esther? Esther akasema hii sasa imekuwa serious. Sikiliza alivyotuma ujumbe kwa Mordekai, sura ya 4 mstari wa 16. Unaona tuko sura ya 4 tayari. Nenda ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana. Watu wa Mungu wakafunga, wakaomba kwa mzigo, wakaomba kwa machozi, Unaona kuna kweli nyingine hiyo, jinsi ambavyo maombi na kufunga vina power. Ndio utajiri wa expository preaching. Unatembea ndani humo kuna kweli kibao. Unaona, tunaona nguvu ya maombi ikabadilisha kila kitu. Unaona, mfalme yuko ndani mwake and then haelewi kinachoendelea, yani usingizi hauji. Ilikuwa ni sheria ya kwamba mtu asiende kwa mfalme kabla hajaitwa akiwa ameketi kwenye kiti chake, hata kama ni malkia. Ukiingia usiponyoshewa fimbo you are dead. Lakini kwa sababu ya maombi Esther kaingia akapata kibali. Maombi huwa yanafungua kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja turudi nyuma kidogo, kwa sababu unajua najenga hoja ya kwamba ni lazima tushinde vita. Unaona? Kwa hiyo ninapokwenda unataka nichukue kila kitu kwa muda mfupi. Huko nyuma kuna watu wawili walinzi walikuwa wanapanga kumpindua mfalme. Lakini Mordekai akawasikiliza, akapenyaza ujumbe kwa Esther. Sura ya 2 mstari wa 23 unasema hivi, na jambo hilo lilipochunguzwa, hawa jamaa wawili Bigthana na Teresh wakawa wanazungumza kumpindua mfalme na kumuua. Unaona? Kwa sababu zao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo taarifa, Mordekai akapeleka taarifa kwa Esther, Esther akapeleka kwa mfalme, mfalme akatuma maaskari wake. Inasema hivi Biblia, na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili, yaani Bigthana na Teresh, wakatundikwa juu ya mti. Hao jamaa walikuwa wanatundika watu juu ya miti. Hayo pia yakaandikwa, mark hili neno, hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Kwa nini ninaileta kweli hii? Kwa sababu huko mbele nataka kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele nataka kuitumia, utaona. Unaona? Kwa hiyo Mordekai aliokoa taifa, lakini rekodi yake ikaandikwa. Na mfalme sasa siku ile baada ya Wayahudi kuomba, mfalme usingizi hana, akaingia chumba cha kumbukumbu, akasoma habari ya Mordekai kuliokoa taifa. Ndipo sura ya 6 mstari wa 3 mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Ndipo akauliza, nani yupo behewani? Praise the Lord. Ndugu zangu, maombi yana nguvu. Mordekai huyo hapa ameshow up asubuhi mapema. Wakamwambia mfalme, Mordekai, naamini Hamani yupo. Mfalme akasema mwite haraka. Alipomwita akamuuliza swali lile lile, je, ni heshima gani au jaha gani? Lakini sasa hakutaja jina. Unaona, atendewe nini mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Kwa mawazo yake tunapata kweli nyingine. Watu wa binafsi huwa wanajiwazia wao. Sikiliza mawazo ya Hamani. Anasema apewe joho la kifalme, apewe pete, avalishwe pete ya kifalme na apandishwe juu ya farasi wa kifalme. Hii inakusaidia kujua nini? Jamaa alikuwa anataka hata ufalme. Kwa sababu unaona anavyosema, kwa sababu alikuwa anawaza haya mambo, ni nani mwingine kama sio mimi? Kwa hiyo akasema avalishwe joho la kifalme na pete ya kifalme na apandishwe juu ya farasi wa kifalme. Wakati anaendelea kusema hayo, alipomaliza tu mfalme akamwambia, kamfanyie vivyo hivyo Mordekai, kisipungue kitu. Haleluya, kisipungue chochote. Mambo yameanza kuchangamka. Wale ambao walitakiwa kuchinjwa, Mungu yuko upande wao. Kamfanyie hivyo Mordekai. Natamani ningelikuwepo siku ile wakati ambapo Hamani anamvalisha joho Mordekai, anamvalisha pete, anampandisha juu ya farasi, na zaidi sana anapita naye mtaani. Huyu ni yule mtu mfalme anayemheshimu. Oh, baba. Inawezekana Mordekai alikuwa anamwambia ongeza sauti wasikie. Hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Mordekai. Ndio maana tunasoma sura ya 6 mstari wa 12, kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Ndio maana tunasoma katika andiko letu lile la msingi mstari wa 13 tunasema, basi Hamani akawasimulia Zereshi na rafiki zake wote, akawaambia kile kilichotokea. Wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe utamweza, bali kuanguka utaanguka. Kwa nini huyu mwanamke anasema jambo hili? Kwamba kama huyu ni Myahudi huwezi kumshinda. Ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu, listen to me, Wayahudi ni watu wa maagano. Wayahudi ni watu wa maagano. Sikiliza Mungu anavyowaambia kupitia Musa walipotoka tu Misri, Kutoka 19 mstari wa 4. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, unaona, na kulishika agano langu, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Oh my goodness, Wayahudi wakisimama kwenye agano na Mungu, you can never defeat them. Huwezi kuwashinda. Ushahidi tunaona. Unaona? Kwa nini Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anawapigania. Sikiliza anachosema kwenye Kumbukumbu 7:6. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua na watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Sasa linganisha hili na lile ambalo Petro alilisema katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, ambayo anazungumza na sisi sasa kwenye Agano Jipya. Bali ninyi akina nani? Sisi kanisa la Agano Jipya ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Paulo katika Galatia 3:29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Mimi ni Myahudi my friend, nikisimama katika agano huwezi kunishinda. Haleluya, haleluya. Lakini sasa unaona, nataka kumaliza kwa kujenga hoja ile ambayo niliiweka katika kichwa cha somo langu. Hivi kweli Wayahudi hawajawahi kupigwa? Tunazungumzia Wayahudi wa kwenye Bible. Hawajawahi kupigwa. Unafahamu Yoshua akashinda Yeriko, walipoenda kwenye mji wa Ai nini kilitokea? Waliswagwa vibaya sana. Unafahamu wakati wa mzee Eli, Wayahudi wakaenda wakapigwa, alafu wakaenda wakachukua sanduku la agano na lenyewe wakapigwa likatekwa nyara na sanduku. Ndio maana unaona najenga hoja hii ili nije kwenye swali langu. Kama Myahudi nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita? Sio tu ishu ya kuwa Myahudi, sio tu ishu ya kuwa Mkristo. Nawezaje kama Myahudi, kama Mkristo, nawezaje kuwa na hakika ya ushindi katika vita? Moja, tambua wewe kama Myahudi, tunza maagano. Yaani ukishajijua wewe ni Myahudi, unatakiwa ujue kwamba mimi ni mtu wa maagano. Kwa nini unadhania Mordekai na Hamani walikuwa wana shida? Ni kwa sababu tulisoma sura 3 mstari wa 2, watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme wa habari zake. Full stop. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Kwa nini Mordekai asujudu? Ni kwa sababu ya jeuri? No, kwa sababu anatambua yeye ni Myahudi, ni mtu wa maagano. Msujudie Bwana Mungu wako peke yake, usisujudie kitu kingine chochote. Kwa hiyo anatunza agano, na kwa sababu ukitunza agano Mungu atakupigania. Daniel alipoambiwa abudu sanamu akakataa, akatupwa sijui kwenye tundu la simba au kwenye tanuru la moto, Mungu akampigania. Why? Kwa sababu alitunza Agano. Yusufu alipotunza agano, ni kweli alitupwa gerezani, lakini kutoka huko Mungu akamtoa. Kwa nini? Kwa sababu wakati yule mke wa Potifa anataka alale naye, alikataa, akijua mimi ni mtu wa maagano. My friend, ni kweli tumeokoka, lakini kuokoka haina maana ya kwamba tunatakiwa tuishi ovyo ovyo. Tunalo agano, my friend, hilo agano la damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mkizitii sheria zangu mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo wewe unataka ushindi, tunza agano. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini jambo la pili, tambua jinsi ya kuifanya vita yako kuwa ni ya Mungu. Tunasema mara nyingi lile neno vita si mali yangu. Ni kweli kabisa, Biblia inasema vita si mali yangu. Lakini swali nitamani kukuuliza, hivi unafahamu hilo andiko liko kwenye kitabu gani? Mara nyingi tunasoma hilo andiko, tuna claim hilo andiko, lakini hatujui linatoka kitabu gani. Kulikuwa kuna nini hasa kilichotokea? Kama utapata nafasi kasome kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 20. Wafalme watatu wamemvamia mfalme Jehoshaphat. Jehoshaphat anawauliza makamanda wake, wanamwambia saa ni kusarenda tu, hatuwezi kuwashinda hawa. Alifanya nini? Anaichukua ile vita, anaipeleka kwa Bwana kwa njia ya maombi na kufunga. Akatangaza mfungo, watu wote wakakusanyika. Walipokuwa katika kuomba, ndipo mmoja wao akasimama akasema, sikia e Yehoshafati na jamii yote hii, Bwana asema vita si mali yenu. Anaichukua kwa sababu mmeipeleka hiyo vita. Your battle is your battle before it becomes God's battle. Vita yako ni vita yako kabla haijawa ya Mungu. Unaipelekaje kwa Mungu? Through maombi. Na ukipeleka kwa Mungu, unamwachia Mungu. Ushawahi kuwasikia watu wengine wanasema mimi ni Bwana namwachia Mungu. Huku kwetu Zanzibar, mimi nimekaa Zanzibar kwa miaka takriban 40 sasa. Mtu akasema mbona bado mbona unaongea kama mtu wa bara? Nikasema mimi asili yangu ni bara. Mimi ni Mwehe. Lakini nimekaa Zanzibar 40 years ya. Huku kwetu ukimsikia mtu anasema basi bwana mimi nimemwachia Mungu bwana. Mimi nimemwachia Mungu bwana. Watch out. Sikiliza hiyo tone. Anasema mimi nimemwachia Mungu bwana. Yaani amekudai deni lake. Halafu anaona huyu bwana ameamua usumbufu. Anakuambia basi bwana mimi nimekusamehe bwana. Mimi nimemwachia Mungu bwana. Hajamwachia Mungu huyo. Kwa hiyo tukichukua vita yetu tukaipeleka kwa Mungu, kama vile Yehoshafat alivyopeleka vita, Mungu anawaambiaje sasa? Msipange vita, kwa sababu unapoipeleka kwa Bwana Mungu sasa ndiye anakuwa jemedari, ndiye anaongoza vita. Anasema pelekeni kwaya, hamtapigana, pelekeni kwaya, pelekeni praise. Waliposifu Mungu akaleta wavizi yao. Na ndivyo tunaona hata wakati wa Esther na Mordekai, wakati hali imekuwa mbaya, tulisoma Esther 4:16. Esther anawaagiza yule aliyewatuma, anasema nenda ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Susa, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa anapambana na Amaleki, Biblia inasema hivi, Musa akapanda mlima, akapanda juu ya mlima. Yoshua akawa anaongoza vita kule. Musa alipokuwa anainua mikono, Yoshua alikuwa anashinda vita kule. Alipokuwa anashusha mikono, alikuwa anashinda, Wayahudi wanapigwa. Ikabidi Haruni na Huri wakae mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto, wamwambie mzee, omba. Lile andiko halina uhusiano wote na kutegemeza huduma. Yako maandiko mengine yanazungumzia kutegemeza huduma. Watumishi wa Mungu wenzangu, hususan vijana, litumieni neno la Mungu sawa sawa. Usichukue mstari ukalazimisha kitu ambacho hakipo hapo, kwa sababu neno lina maana hii moja, haliwezi kuwa na maana mbili. Yaani yule aliyeandika pale alikusudia jambo fulani, tafuta hilo jambo. Ndio maana ndio tunaitaka exegesis, yani ni kuchimbua maana iliyo ndani ya hilo neno badala ya kuchukua maana yangu na kuiweka pale. You see? Kwa nini unaona Musa na ni Haruni na Huri wanamuinua mikono? Sio ishara ya kumtegemeza kwa maana ya kwamba fedha, mali, si mbegu, sio nini. Ilikuwa wanamwambia hivi Musa literally, omba, usipoomba tunashindwa vita. Kwa hiyo ina maana jukumu la msingi la kuombea kazi ya Mungu ni la pastor.
Najua kuna watu hawatanielewa. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kuna kijana mmoja ananipigia simu ananiambia, baba, tunafahamiana naye. Akanambia huku kwetu mchungaji ametangaza tunaenda mlimani kufunga siku 40. Nikasema mlimani, siku 40, mtakuwa mnakunywa maji au namna gani? Anasema hapana, kavu. Nikamwambia mtakufa. Nikamwambia mtakufa. Halafu nikamwambia mchungaji aende yeye hizo siku 40 kavu bila kula wala kunywa, aende, kwa sababu muktadha wa Musa, sikilizeni vizuri, mwe mnasoma Biblia vizuri, tusiuane. Musa hajapanga kwenda kufunga na kuomba. Mimi nawaambieni ukweli, kasome Biblia vizuri. Nini kilitokea? Mungu anamwambia Musa njoo mlimani. Hata alichoitiwa alikuwa hajui. That is number one. Alikuwa hajui anaitiwa nini. Mbili, hakujua atakaa siku ngapi. Guys, kwa hiyo haikuwa program ya kwenda kufunga na kuomba. Yule hakujua hata atakaa siku ngapi. Ndio maana kule chini watu baadaye wakalalamika, wakaanza kutengeneza ndama, wanasema hatujui huyo Musa anarudi lini, inawezekana amekufa kwa sababu haikujulikana anarudi lini. Na by the way, listen to me, ukiwa kwenye uwepo wa Bwana unahitaji kula wewe? Yaani kweli kabisa umekaa hivi na Mungu. Bwana Yesu, ile presence ya Mungu peke yake inatosha, my friend. Kwa hiyo nikamwambia atakuweni huyo, mwambie aende yeye. Wote tunatakiwa kuwa waombaji, lakini jukumu la msingi la kuombea huduma yangu hapa ni la kwangu mimi kwanza. Ndio maana mitume kwenye mgogoro ule wa kwanza wakasema chagueni watu miongoni mwenu saba, sisi tutafanya nini? Tutadumu. Tutadumu maana yake hatutaacha. We will devote ourselves. Hatutaacha, tutadumu. Tutaendelea kufanya nini? Mambo mawili makubwa. Kulihudumia neno, ndicho ninachokifanya hapa. Mbili, na katika kuomba. Au ni mitume kina Petro, kina Paulo, Paulo alikuwa hajaokoka wakati ule. Kwa sababu ni sura ya 6, Paulo alikuja kuokoka sura ya 9. Kina Petro, kina Mathayo, whatever. You see. Kwa hiyo sisi wote imetupasa kuomba, lakini jukumu la msingi. Kwa hiyo unaona Musa anaomba, Esther anaomba, Daniel anaomba. When you take your battle to God, ukichukua vita yako kwa Mungu, my friend, watu watasimulia. Kwa nini leo tunasoma habari za Daniel? Kwa sababu kuna siku moja alichukua vita akaipeleka kwa Bwana. Huyu Mordekai ni mtu wa namna gani? Si tu alikuwa Myahudi. Moja, alitunza maagano. Namna gani unaweza kushinda vita, kila vita? Tunza maagano. Mbili, tambua namna ya kupeleka vita yako kwa Bwana. It means kuwa mwombaji. Usitumie akili zako, na ukishaipeleka vita yako kwa Bwana, iache huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vyetu sisi leo si juu ya damu na nyama. Hatupigani kuwa watoto wa Mungu. Tunapigana kutunza uhusiano wetu na Mungu. Hatupambani kuwa watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu already. Tulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini tunataka tuwe watoto wazuri. Inawezekana umepoteza agano lako na Mungu. Nataka nikuhakikishie hutashinda vita kamwe. Siri pekee ya kushinda vita ni kutunza maagano. Inawezekana umepoteza ule moyo wa maombi ulikuwa nao zamani. Kama upo hapa umepoteza agano la Mungu, nataka niwaite watu wawili niombe pamoja nao. Mmoja yule anayesema ya kwamba nasikia kana kwamba ni kweli nimepoteza agano langu na Mungu. Wewe mwenyewe unajijua, unajua mambo unayoyafanya, tafadhali pita mbele. Lakini yule ambaye anayeona kwamba amepoteza mvuto wa maombi, msukumo wa maombi haupo tena, utakwenda kupoteza battle, my friend, kwa sababu huwezi kushinda pasina maombi. Maombi ni kuchukua vita yetu na kumkabidhi Bwana. Pita mbele, watu watatoka. Hiyo ni expository preaching. Jamani, amina. Umeona? Ni expository preaching ambayo tulisema hivi: moja, unahubiri mistari mingi, wakati mwingine sura. Hapo tumemaliza kitabu. Tulianza saa 3:12, sasa hivi ni saa 4:01. Less than an hour tumemaliza kitabu. Almost tumemaliza kitabu. Unaona? Lakini main points zote zinatoka kwenye hicho ulichopanga kukubi, kama ni kitabu iwe ni sura au mistari.
Tambua wewe kuwa ni Myahudi, tunza maagano. Tumesoma Esther sura ile ya 3 mstari wa 2 ambapo Mordekai anakataa kusujudu si kwa sababu ya jeuri, bali anatunza agano lake na Mungu. Tambua jinsi ya kuifanya vita yako kuwa ni vita ya Mungu. Tunazungumzia maombi. Kitabu Esther sura ya 4 mstari wa 16. Unaona pointi zangu chache hizi mbili, ningeweza kuwa na pointi nyingi, lakini nimetamani kutumia muda kufundisha. Unaona, ningekuwa ninahubiri direct ningekuwa na pointi 3 au hata 4, na bado nikatumia 1 hour. Expository preaching is very rich. Ni kuchimbua maandiko, mtu wa Mungu. Nisikizeni watumishi wa Mungu vijana, naomba nirudie ninapomaliza. Nimekuwa nikisema tena na tena kama kichaa, na sitaacha kusema as long as Mungu ataniendelea kunipa pumzi. Mimi siko hapa kukufundisha wewe kuwa mchungaji. Siko hapa kukufundisha wewe kuwa mhubiri. Uchungaji, uhubiri ni wito, ni karama kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeita watu kuwa wachungaji, kuwa watumishi. Ni Mungu ndiye anayeita, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine ndiye anayeweka karama. Lakini ukisha kuwa na uhakika kwamba Mungu amekuita, jitayarishe, kwa sababu kuhubiri sio tu karama, lakini pia ni sayansi, kwa maana ya kwamba there are some principles, kuna kanuni ambazo ukijifunza kwa unyenyekevu, si wewe unaamini ya kwamba Mungu ndiye anayetoa karama, na mtu akipewa karama sisi tunapaswa tuheshimu hiyo karama, kwa sababu sio yeye, ni ya Mungu. Sasa na sisi walimu tupo tumepoteza muda mwingi sana kusoma sana, kuchimbua maandiko, na sisi tulikutana na mialimu mibobezi. Tulikwenda tukiwa na dhana Roho Mtakatifu peke yake anatosha. Tukaambiwa ni kweli, lakini unahitaji kujifunza, ni nzuri. Na baadaye tukaona ni kweli kabisa, unakuwa na mahubiri yenye mpangilio, yanalijenga kanisa, yanaleta shauku. Yaani unamaliza Jumapili, unaona watu wanasema tunatamani Jumapili nyingine tuje. Huo ni ujumbe wa maandiko, expository preaching. Mungu akubariki sana. Ninatamani Mungu akukuze, akuongeze katika maisha yako. Najua wako washirika ambao wanasikiliza haya mahubiri, yatakusaidia kwa sababu ndani ya haya mafundisho neno la Mungu linapotajwa lina nguvu ya kuleta mabadiliko, lina nguvu ya kukubadilisha. So unaona leo kupitia Mordekai tumejifunza wote, sio wachungaji peke yake, ya kwamba sisi ni Wayahudi na hiyo tutunze maagano kama tunataka ushindi. Ingawa sisi ni Wayahudi, ni lazima tujifunze kupeleka vita yetu kwa Bwana, kwa maana ya maombi, kama tunataka ushindi. Haya si mafundisho ya mchungaji peke yake, haya ni mafundisho ya Mkristo. Lakini mimi nilikuwa nalenga kumsaidia mchungaji apangilie mahubiri yake kwa mtiririko unaofaa. Ijumaa ijayo tutakuja na mfano mwingine, kwa sababu katika mahubiri nataka tukae kwa muda mrefu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza hiki kipindi. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakubariki sana Mungu kwa sababu umenisaidia. Si kwa uweza wangu, si kwa ujanja wangu, bali kwa Roho wako. Naamini kuna kijana mahali fulani amepokea hili neno. Hata kama hajaelewa sana, lakini the concept, idea, wazo lote analijua. Atafuga hamu ya kujifunza zaidi na kusoma vitabu vya wengine. Maana mwalimu si mimi peke yangu, wako walimu wengi ambao Mungu umetoa, umewabariki. Naomba Mungu tufuge hamu ya kujifunza. Tusichoke, tujibidishe kama ulivyomwambia Paulo alivyomwambia Timotheo ya kwamba imempasa kujifunza kwa bidii, na sisi pia tusaidie tukujue wewe kwa mapana marefu na kina na kimo, ili Mungu hatimaye tuje tufike kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Kabla hujaondoka, naomba nirudie vitu viwili vitatu. Kwanza, subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Mbili, changia Joy Gospel TV. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la baraka sana, na tutakushukuru sana sana kwa moyo wako wa ukarimu. Wako watu ambao wanatuma sadaka and then nawapigia simu kuwashukuru. Nitafanya hivyo. Sadaka ni chochote kile ambacho Mungu atasema nawe, iwe 5,000, 10,000, 100,000, whatever. Ninaamini ukifanya hivyo utasaidia kuifanya Joy iendelee Kuwa hewani. Kuna wakati tulitoka, si kwa sababu tulitaka, lakini tulikuwa tuna upungufu wa fedha. Kwa hiyo tukipata watu wengi wakachangia, basi Joy itaendelea kuwa hewani. Kama inakubariki, basi naomba na wewe uibariki. Otherwise nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine. Injili iendelee.